Mlete, mlete dada. Leo tunambonda leo. Eh. Tunapiga.
Dada, kwani nimekosea nini?
Hivyo kwani usikii wewe? Unamsumbua rafiki yangu wewe. Unajifanya na hivi shungi, una lolote malaya tu. Wewe unajifanya unakuwa wewe. Unanisumbua ndani. Kwa nini? Kwa nini tumekuchoka humu ndani unanisumbua?
Kitu gani kinaendelea hapa? Nauliza ni kitu gani kinaendelea hapa? Sawa. Uko sawa? Pole sawa. Kwa hiyo wewe umekuja kushirikiana na wewe kuja kumpiga mtoto, si ndio?
Sasa shemeji nipige kwa nini chizi bila sababu?
Aha. Kwa hiyo umekuja kusaisha kwenye nyumba yangu, si ndio? Umekuja kuwa mwalimu kwenye nyumba yangu, si ndio? Umekuja kushirikiana na huyu kuanza kumpiga mtoto, si ndio? Wewe kama nani? Kama nani unakuja kumpiga mfanyikazi huku ndani kwangu? Hapa ni kwako. Eh? Amekosea kitu gani huyu mtoto? Na kuuliza amekosea kitu gani wewe ongee? Wewe nauliza amekosea kitu gani?
Hapana kaka, msamehe kaka, mwache, mwache.
Eh? Wewe. Sasa amebaki wewe.
Hapana kaka, usimpige.
Anayevimbisha mashavu kama kitumbua. Huyu mtoto kakukosea nini?
Usimpige kaka.
Sawa.
Acha.
Nenda kalale, nenda kapumzike.
Please.
Sawa, nenda kapumzike. Nyanyuka. Nyanyuka. Umeumia? Eh?
Hapana, kidogo tu.
Okay, nenda chumbani kapumzike.
Maisha.
Okay. Kwa hiyo umeanza kufadhili genge la wauni nyumbani kwangu, si ndio? Umeanza kukodi wauni, unakuja kumpiga mfanyakazi.
Maisha.
Kakufanyia nini mpaka unampiga? Kakufanyia nini mpaka unampiga? Eh? Huyu ni mtu mzima, mwelekeze kama ukosea, mwelekeze, msaishe, anaelewa na akili timamu. Hivi kwa nini unakuwa hivyo? Muone unavyovimbisha mashavu kama umekula vitumbua. Sasa wewe, nimechoka kuchukua makosa yako yafanya ya kwangu. Nimechoka. Unaelewa? Nimekuvumilia, najua utabadilika. Kumbe kila nikivumilia tu unaniona mimi mjinga. Nikivumilia tu unaniona mimi mjinga. Shida ni nini? Nini kinakufanya uwe kama kichaa? Kwani unakuwa mjinga mjinga? Yaani wewe mtu mzima na kuchukua watu wenye kumpiga mtoto kweli? Na kuuliza usikae kimya.
We baba, kidole na macho. Tena tafadhali sana. Na kuheshimu. Usione nimenyamaza unampiga rafiki yangu mbele yangu ukaona nimefurahi. Sijafurahi. Si unanielewa wewe? Unampiga rafiki yangu mbele yangu mimi? Unadhani wewe kila kinachoendelea hapa ndani mimi nafurahia? Eh? Kila kitu unanifanyia vitu vya makusudi, vitu kibao. Siku ile ulimsifia msichana mbele yangu, msichana wa kazi unamsifia mbele yangu, lakini nikanyamaza, ukaniona mimi mpumbavu. Sio kama sikusikia. Nilisikia kila kitu, nikaamua kunyamaza kimya.
Kaa kimya. Mimi nilifanya vile. Mradi ujifunze kitu ubadilike. Kumbe nilifanya bado ukaona kama nimekudharau. Ushai kujiuliza kwa nini Mungu akupa miguu yote miwili na mtu mwingine kamfanya awe kilema? Mungu kuna watu kawaweka ili mradi ujifunze. Nilifanya vile ujifunze wewe kupitia kwa yule. Tabia anazozifanya ni njema. Ana heshima. Hakuna mtu atakayefurahishwa tabia zake hata siku moja. Nenda kaangalia kwa watu wengine wanakuja hapa wanakushabikia, lakini kwenye familia zao wanafanya vitu wanaheshimu wanaume zao.
Eti tabia, tabia ipi? Wewe ndio una tabia nzuri. Kama una tabia nzuri nenda kalea watoto yatima.
Ole wako. Takung'oa meno yuko prize. Au unijui vizuri, sio mimi niko kimya. Naheshimu kwa sababu na kuvumilia. Lakini sasa ole wako.
Wangu. Naona umetulia.
Sawa sawa.
Sasa mbona kama nakuongelesha kama yani unajibu kama hutaki? Shida nini? Eh?
Sasa najibu kama sitaki kivipi? Si nimekujibu hapa au?
Yaani mtu anakuongelesha huko busy na simu. Na kuongelesha unajibu kama hutaki. Yaani sijui ni kwani shida nini wewe? Wewe madhaifu yako bado hujayaacha tu.
Sasa simu na kuongea kwangu mimi inahusiana nini? Mdomo wangu si ndio unaongea na wewe? Simu inahusikaje kwenye maongezi yangu mimi na wewe?
Tena wewe kwa vile upendagi kushindwa, bingwa kushindana, siwezi kushindana na wewe. Wewe naomba unyanyuke tu niletee maji ya kunywa maana sikia kiu sana.
Yaani hapo kwenye maji hapo. Fanya uende ndani ukanywe maji. Kwa sababu mimi unavyoniona hapa nimekaa nimechoka balaa.
Yesu maisha, naishi naisha naisha.
Kwa kama babangu unahitaji maji, uende tu ndani ukachukue maji unywe.
Yaani mke wangu mimi nakuagiza na unaniagiza. Serious kweli? Au unataka tuanze kugombana sasa hivi? Yaani mimi nakutuma na wewe unanituma. Eh? Uko serious kweli wewe?
Sasa wewe kwenda ndani kuchukua maji ukanywa ni kuna shida gani? Mbona mwanaume unapenda gubu lakini wewe, kwa nini unapenda gubu wewe?
Kwa hiyo mimi kukuagiza ni gubu hilo, si ndio? Sitaki kuingia ndani, labda kwa muda huu nimetulia hapo kwenye kiti na mimi nitulie nipige upepo wa nje. Mimi nakuagiza niletee maji ya kunywa na wewe unasema niende huko huko. Kwa hiyo unalazimisha mimi niende ndani sasa.
Sasa kama unataka maji baba, nenda kachukue maji unywe. Mwenyewe uko ndani. Lakini mimi kwenda ndani hapana.
Ah, sawa, wewe si unapenda kushindana? Sawa. Utanikuta ndani. Si unaona ni ukoloni? Sawa. Salma.
Kaka, shikamoo.
Mara mambo umepoa sana.
Hamna. Uko sawa tu.
Nilikuwa na kiu.
Pole.
Sogea basi nikusaidie kuosha vyombo. Najua kuosha.
Unajua? Lakini dada akija kugundua sitakuwa ugomvi mkubwa.
Achana nayo hiyo akili mbovu. Ugomvi utoke wapi? Si mimi ndo nimeamua kusaidia kuosha vyombo.
Mimi naogopa lakini.
Usiogope, nipo mimi. Nitakulinda.
Unanizidi.
Acha uongo bwana, nanipa tu moyo.
Aya, Suza basi tayari.
Tayari.
Wewe si ulisema unakuja kuchukua maji ya kunywa, unakunywa unaondoka?
Kwa hiyo kuna shida gani?
Yaani mnachekeshana kabisa eti nisikusaidie kusuuza. Unadhani mimi sijasikia au?
Kama ungejua hivyo ungekuwa unajituma. Kama hebu pisha bwana.
Wewe subiri. Hivi wewe mwanaume una shida gani? Hey. Bishosi na wewe vipi? Kujichekesha chekesha vipi na mume wangu hapa jikoni? Mume wangu mimi hajawahi kunisaidia kuosha chombo hata siku moja wewe binti. Hajawahi kunisaidia kitu chochote. Haya wewe leo nakusaidia kuosha vyombo kama nani?
Lakini dada, utakuwa unamfokea sana mumeo, ndio maana anashindwa kusaidia baadhi ya kazi.
We mtoto wewe. Kwa hali hii ninayoiona, wewe hata mwezi umalizi. Yaani unaosha kabisa tunachekelea hii dada, ufikiri mimi sijasikia? Eh? Ninakuuliza. Mume wako inawezekanaje kusaidia kuosha vyombo? Hivi wewe kama mwanamke, ingekuwa ni wewe umeolewa humu ndani. Halafu mimi nakuja ndio mfanya kazi na kufanyia vitu kama hivi, ungependa? Ungefurahi na kuuliza au mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu?
Lakini dada, mimi si ni binadamu kama binadamu wengine tu.
Binadamu wewe, kazi yako iliyokuleta hapa kufanya kazi za humu ndani sio mume wangu akusaidie. Sio afu usinijibu. Si unanielewa wewe? Nimechoka na hizi drama zako sasa. Nitakuonyesha cha moto. Usipoondoka humu ndani wewe, nitakuja nitang'oa ili kolomeo lako. Pumbavu mkubwa shwaini wewe.
Nani? Nakuja. Shogangu. Vipi?
Safi.
Za kwako?
Nzuri.
Karibu.
Asante. Ndani siingii shoga yangu.
Karibu sana. Kwa nini we naye?
Njoo tuongelee tu nje ndugu yangu.
We naye karibu bwana, unamuogopa mwanaume wa nini?
Hapana ndugu yangu. Mume wako mkorofi sitaki. Mibao juzi. Naijua hiyo hapana.
We naye basi umeanza.
Sipiti.
Usiniambie.
Hamna shida tu tukakae pale tu mpenzi.
Shoga yangu. Yaani hapa nakwambia nimeamua tu nikuite shoga. Maana mambo yamenifika hapa dada. Ndani hapa nyweki hapaliki. Hapa kaliki dada. Msichana yule ndio kachukua nafasi ya mama mwenye nyumba sasa hivi. Kila analoliongea yeye ndio anayesikilizwa. Mimi dada sisikilizwi. Mimi dada nanuka mavi balaa, mwanaume hataki kunisikiliza kwa lolote. Nikileta ujinga kidogo tu kimwambia kitu dada anataka kunitia makofi, dada nataka kuchezea makofi humo ndani na nusulika kupigwa. Hey, sina raha mimi. Yaani yule mwanamke amekuwa mwiba kwenye familia yangu. Amekuwa mwiba ndani ya nyumba yangu, mtoto yule utafikiri sio mfanyakazi. Sasa nilichokuitia hapa ndugu yangu, unipe ushauri wa mwisho nafanyaje, maana nakwambia hivi nimechoka saa hizi. Si unanielewa?
Kuelewa udugu wangu.
Yaani sasa hivi mimi mavi mavi sielewi chochote mimi ninavyokuambia. Anampa yule dada nafasi kubwa kuliko hata mimi. Hivi unaweza ukaamini?
Sasa hapo cha kukushauri ndugu yangu, mimi huwa sipendi ona kuona nalalamika. Mimi mwenyewe najisikia vibaya, tumetoka mbali. Cha kukushauri, twende kwa mganga. Uwezi jua huyu msichana kaja na nguvu gani. Sijui unanielewa? Wazanzibari ya washoga yangu kwa ushirikina hawajambo. Sijui unanielewa? Tusimdharau kisa msichana kazi wanakuwaga hawa ndo hey.
Ndio.
Wewe twende kwa mganga. Usio na wasiwasi. Yes, kavuka maji. Kavuka maji. Sisi sasa tunaenda Tanga. Sijui unanielewa ndugu yangu? Hii ndoa nje jua linawaka shoga yangu, asikwambie mtu.
Ndio.
Kila rahisi tu wewe uonekane mavi, yeye aonekane sukari. Sio kweli shoga yangu. Yaani tutapambana. Yes, katoka Zanzibar, kavuka maji, kaja huku, kuachanisha ndoa za watu. Dada, sisi tutaenda Tanga.
Mimi shoga yangu kwa kupoteza ndoa hapana. Yaani kama ni tunguli tutalipiga nyanga kweli kweli mpaka nihakikishe anang'oka dada.
Basi limeisha. Mimi nina mtaalamu. Huyu tunaye, yani tunaye mpaka kinaeleweka. Huyu anang'oka. Shoga yangu, hapana, siwezi kukubali. Ndoa mume anauma. Mume anauma shoga yangu. Wewe unavolialia hivyo, mimi mwenyewe naumia kwa sababu nimeyapitia. Haiwezi kutuchezea mtoto mdogo huyu, bado sana. Bado kwetu sisi hatujamkalia vikao. Sasa yeye anajitia uchizi wa ndazimu. Tulia.
Sasa shoga yangu hapo hapo kama unavyojua yule bwana sio wa kunipa 200, sio wa kunipa 300. Ananiambia mimi mle ndani jeuri, mimi kiburi, mimi kila kitu. Si unanielewa? Sasa hivi dada hata hela sipewi. Haya, hiyo hela ya mganga anaitoa wapi?
Haina shida, usijali. Wewe mimi ndugu yangu tumetoka mbali. Siwezi kufurahia wewe unalalamika. Mimi nitakupambania mpaka ndoa yako itakaa katika mstari.
Shoga yangu hilo ndio uliloliacha. Hapo sasa.
Usione watu wanakaa wanajiamini, watu wana waganga wao. Wewe umekaa mfanya kazi. Shoga yangu. Kaga hivyo hivyo.
Sikiliza nikuambie sasa. Hilo swala mimi naona kwa sasa kuhusu swala la kwa mganga tumemaliza dada, nimeshalipokea.
Ndugu yangu toboka roho. Watu wanafanikiwa usione majumba, watu wametoboka roho. Hahitaji huruma tena hapa. Huyu msichana mbona anaondoka kwao? Yes, Mzanzibari tunamngoa hapa mchana kweupe. Dada, ile swala niachie mimi. Kwanza ndugu yangu hapa sina tamani. Namuogopa mume wako. Naona hapa mibao itakuja kunikuta tena. Ah, ndo katokea nyuma, mibao mingine.
Akitokea unaingia kule.
Hapana.
Yaani atakapotokea bilia huku.
Kwanza tusimtaje hapana, hizi kama atatokea.
Dada akitokea kimbilia bondeni. Akitokea bondeni
Dada nisindikize niondoke.
kimbilia huku.
Kwa ushauri ndio huo shoga yangu.
Basi haina shida.
Usiogope wala nini. Yaani wewe relax, tulia. Niachie mimi. Tutawasiliana. Hilo limeisha. Mimi nitakupigia simu maana yule ni mtu wa kusafiri. Kwa hiyo kama yuko hapa nakupigia simu twende. Tuondoke shoga yangu bwana.
Nimekusikiliza shoga.
Mimi naondoka zangu.
Basi hatuna nikusindikize mwaya.
Shoga yangu nakwambia twende tu nikusindikize maana nimecheka mbavu sina. Kwamba akitokea huku wewe unaingilia huku.
Maana leo ndo ningekimbia hadi mguu ningevunja. Na hizi kazi zangu za kucheza sijui ningechezaje.
Maana shoga yangu, haya shoga yangu. Vipi tena weekend hii wapi?
Sinza shoga yangu.
Au usiniambie. Kama kawaida.
Kwanza shoga yangu juzi shoga sijui nililala ubavu gani ndugu yako.
Wewe usiniambie.
Jamani tulikuwa tunatunzwa mpaka nikakukumbuka nikasema jamani ndoa hizi nazo saa nyingine zinafubaisha.
Shoga yangu ndoa hizi zina shida. Maana yake kama naona lile shengesha.
Sasa juzi shoga yangu.
Kina Mariamu kina Halima.
Juzi alikuja msanii shoga yangu we. Fanya kama unaniona hizo sifa zangu.
Kama nakuona dada.
Mama ta. Uone hivyo?
Hatari.
Acha bwana. Bwana wewe usinisindikize sana bwana. Mimi naenda wewe wai.
Poa poa bwana, wasalimie bwana.
Hamna shida, tawasiliana.
Haina noma. Haya poa shoga yangu. Maana kama nakuona. Hebu nipe tena. Ai, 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 jamani. Hatari, waambie hao kina Fatuma jamani, kina Mwajuma. Wasinitenge. Kisa nimeolewa, basi tena ndo kila mtu na mambo yake.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho. Ili maisha haya sio maisha, naishi laisha laisha.
Salma. Salma. Njoo mara moja. Jamani, na wewe umejifungia huko unafanya nini huko?
Nilikuwa nafanya usafi.
Uko unafanya usafi? Ah, kaa basi hapo mdogo wangu. Nimekuita mdogo wangu leo nimetengeneza juisi nzuri. Nikaona nikuite unywe, yani sijisikii kabisa. Sawa, yani najisikia vibaya leo, kwa hiyo chukua unywe mdogo wangu.
Dada, umenitengenezea mimi juisi.
Juisi nimetengeneza watu wote tunakunywa, lakini mimi tu sijisikii yani vizuri. Nikaamua nikuite unywe wewe. Au nimekosea mdogo wangu? Chukua mdogo wangu, nzuri utaipenda. Kunywa mdogo wangu, tamu kweli. Yaani mtoto huyu hanijui vizuri mimi. Anakuja kuniingilia kwenye ndoa yangu mimi. Anakuja kuniingilia kwenye familia yangu mimi. Huyu hanijui vizuri sasa. Kwa hiki nilichomfanyia, jeuri yote kwisha, yani hapa nimemkata sha.
Asante dada.
Nashukuru mdogo wangu.
Hujawahi kunionyesha upendo kama huu.
Jamani, siku moja moja si unajua. Haina shida mdogo wangu, kuwa na amani.
Basi mimi nipo jikoni naosha vyombo.
Haina shida mdogo wangu. Sawa. Kaoshe mdogo wangu vyombo. Yaani mtoto huyu hanijui vizuri mimi. Kitakachomkuta itakuwa siri yake yeye na Mungu.